Bahatika kuwa na Victor Kweka, huyu ni mratibu wa chanjo kutoka jiji la Dodoma, na kubwa ambalo tutakwenda kulizungumza hapa ni kuhusiana tu na mlipuko wa ugonjwa wa surua ambao hivi karibuni umeripotiwa na taarifa mbalimbali pia kutoka Wizara ya Afya zimetolewa katika maeneo mbalimbali, na ukiangalia katika taarifa ambayo imetolewa ni mikoa miwili tu ambayo hakujaripotiwa mgonjwa wa surua, na katika hiyo mikoa Dodoma bado hatumo pia kwenye hiyo mikoa. Kwa hiyo tupo katika ule mkoa ambao umeripoti ugonjwa wa surua.
Mhm.
Okay.
Sawa sawa.
Na
Anaweza kupata mtu yoyote, lakini walioko kwenye hatari ni watoto.
Yeah.
Na mzazi sasa, kwa upande wa watoto, anawezaje kuanza kugundua kwamba hizi ni dalili za ugonjwa wa surua?
Okay, asante sana. Kwa upande wa ugonjwa wa surua, dalili ya kwanza ambayo mtu akipata ugonjwa wa surua anaanza kuionyesha huwa ni homa kali. Hiyo ndo dalili ya kwanza kabisa, anakuwa na homa kali. Baada ya hapo, dalili nyingine ambayo ni rahisi kuonekana huwa ni vipele vidogo vidogo ambavyo huwa vinaanzia maeneo ya usoni, mashavuni, alafu vinaanza kuzunguka kwenye masikio, baadaye vinazunguka vinatambaa kwenye mwili mzima. Kwa dalili hizo zikionekana tayari anakuwa ni mtu ambaye anahisiwa kuwa na ugonjwa wa surua. Na sisi kitaalam tunasema mtu akishakuwa na hizo dalili kuu mbili, basi tayari anaingia kwenye grupu la wahisiwa wa ugonjwa wa surua, na hatua zinazofuata hapo sasa ni kuchukua sampuli ili ziweze kupelekwa maabara kwa ajili ya kuthibitisha kama kweli ni ugonjwa wa surua au ni kitu kingine kimesababisha hiyo hali.
Huwa inafanyika kuna zile chanjo nasikiaga chanjo ya surua wanapata watoto nadhani.
Ndio. Ndio.
Ile inasaidia kwa kiasi gani mtu kukinga na ugonjwa huu?
Okay. Chanjo ya surua, mtoto akipata chanjo kamili ya surua, kwa maana ya chanjo ambayo imehifadhiwa vizuri, alafu akakamilisha ratiba yake ya chanjo, kwa maana ya akiwa amepata dozi mbili za chanjo ya surua, maana yake anakuwa amekingwa kwa asilimia kubwa sana dhidi ya ugonjwa wa surua. Na tunasema katika afua ambayo ni ya gharama nafuu, lakini yenye kufanya kazi kubwa zaidi kwenye kukinga dhidi ya ugonjwa wa surua, basi ni chanjo ile ya surua. Kikubwa aweze kupata dozi kamili, kwa maana akamilisha dozi mbili, lakini pia na chanjo iwe kwenye ubora ambao unaotakiwa.
Ambayo inatolewaje hiyo dozi?
Chanjo ya surua inatolewa mtoto anapofikisha miezi 9 tangu kuzaliwa, anapata dozi ya kwanza. Baada ya hapo atakaa mpaka atakapofikisha miezi 18 tangu kuzaliwa, au miezi 9 tangu alipopata ile dozi ya kwanza, anakwenda anapata dozi ya pili. Akipata dozi hizo mbili tayari anakuwa amekamilisha ratiba yake ya chanjo, na tunasema mtoto huyo amekingwa dhidi ya ugonjwa wa surua.
Na inamkinga maisha yake yote.
Inamkinga katika kipindi chote cha maisha yake.
Sawa.
Hapo hapo labda cha kuongezea kwenye hilo la kumkinga maisha yake yote, wale ambao walipata chanjo wakiwa wadogo na sasa ni wakubwa, umesema kwamba ugonjwa huu anaweza kupata mtu yoyote na inamkingaje sasa wakati anaweza kupata tayari akiwa mtu mzima?
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Tukizungumzia kwamba anaweza kupata mtu yote, maanake ile kinga anapata kinga ya kudumu. Kwa hiyo mtu mzima anaweza akaipata ile, akapata ugonjwa wa surua endapo wakati wa utoto wake hakupata chanjo ya surua.
Kwa hiyo aliyepata hawezi kupata.
Aliyepata hawezi kupata. Lakini pia kuna vitu tunasema hata kama akipata ugonjwa madhara yatakuwa ni kidogo sana, na mara nyingi anaweza akapata na asionyeshe hata dalili na akapona mwenyewe, kwa sababu tayari mwili wake una kinga, kama ilivyokuwa kwenye COVID.
Kama ilivyo kwenye COVID.
Lakini pia unajua tunasema kwamba kuna asilimia ndogo sana ambazo ni kidogo sana ambazo inaweza ikatokea mtu akapata chanjo lakini akapata ugonjwa, kutegemeana pia na swala zima la chanjo yenyewe. Unajua chanjo hizi zina utaratibu wake wa kuzihifadhi.
Okay.
Kitaalamu tunasema tunatumia mfumo unaitwa cold chain, nyororo baridi. Chanjo kuna ubaridi wake, inahifadhiwa tangu inapotoka kiwandani, inapotengenezwa. Zinatengenezwa nje ya nchi hizi, zinasafirishwa kwa ndege. Kwa tangu inapotengenezwa kuna mfumo wa ubaridi ambao chanjo inahifadhiwa na inakwenda katika mtiririko ule wa ubaridi kama cheni, hakuna mahali inapoachia mpaka inapofikia mahali mtoto anapochanjwa. Sasa ikitokea mahali popote ile cheni ikabreki, manake inawezekana ubora wa ile chanjo ukawa umeathirika.
Unapunguza ufanisi.
Ufanisi wake unaweza ukapungua. Kwa hiyo ikitokea situation kama hizo zinaweza zikatokea kwa kiwango kidogo sana, ndipo inapotokea labda mtu alipata chanjo alafu baadaye akaonekana amepata ugonjwa.
Sawa. Turudi sasa kwenye hali halisi sasa hivi. Kuna taarifa za mlipuko wa ugonjwa wa surua.
Sawa.
Hali halisi ikoje?
Sawa. Ni kweli kama ambavyo tumeona kwenye vyombo vya habari na serikali kupitia Wizara ya Afya pia walishatoa taarifa rasmi kwamba kwa halmashauri nyingi, tunaweza tukasema kwa sehemu kubwa ya nchi yetu tayari tumeshapata wagonjwa wa surua, manake tumesha ripoti uwepo wa wagonjwa wa surua. Mpaka taarifa ya mwisho ya wizara inatolewa ni mikoa miwili tu wa Kilimanjaro pamoja na Mwanza ndo ambayo hakukuwa na halmashauri yote ambayo ilikuwa imeripoti ugonjwa kuwa na mgonjwa wa surua. Lakini mikoa mingine yote, hata kama sio halmashauri zote, lakini lazima kuna halmashauri kadhaa ambazo tayari zimeripoti kuwa na wagonjwa wa surua. Kwa sasa hii ndio iliyopelekea tukasema sasa nchi yetu kwa ujumla kuna uwepo wa ugonjwa wa surua.
Ugonjwa.
Yeah.
Kwa hapa Dodoma, maeneo gani ambayo pengine wameripotiwa wagonjwa?
Okay. Kwa upande wa Dodoma kama mkoa, kwa taarifa ambazo current zilizopo, pia tayari kuna halmashauri ambazo tayari zimeripoti wagonjwa, ikiwemo halmashauri ya jiji la Dodoma tayari kuna wagonjwa wameripotiwa wawili, lakini pia kuna halmashauri ya mji wa Kondoa kuna wagonjwa wameripotiwa kule watatu, kuna halmashauri ya wilaya Mpwapwa na kwenyewe kuna mgonjwa ameripotiwa. Sasa kwa nature ugonjwa huu ambao uko katika mfumo ule wa uambukizi wa njia ya hewa pamoja na majimaji ambayo yanatoka aidha kwa kupiga chafya au mafua au kugusana na mtu mwenye maambukizi, ukiona tayari kuna wagonjwa, basi ujue uwezekano wa kusambaa ni mkubwa sana kama hatua zitachukuliwa mapema kukabiliana nao. Ndio.
Na hapo hapo umesema kwamba ni ugonjwa wa kuambukiza.
Ndio.
Nakumbuka kipindi wakati ameripotiwa mgonjwa wa kwanza wa COVID, ulifanyika ufuatiliaji, huyu mgonjwa alikutana na watu gani, alitoka hapa kaenda wapi, kafanyika hiyo chain yote kufanya huo ufuatiliaji ili kuendelea kuwakinga wale watu wasiweze kupata madhara.
Ndio. Okay.
Kwenye surua ikoje?
Okay. Okay, yes, kama ilivyokuwa magonjwa yote ya kuambukiza, pindi kunapokuwa na viashiria vya uwepo wa ugonjwa, hatua ya kwanza inayofanyika ni kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji. Kwa hiyo na hata kwa upande wa ugonjwa wa surua, baada ya kuwa na viashiria vya uwepo wa ugonjwa wa surua, basi ile system ya ufuatiliaji iliimarishwa katika ngazi zote. Na hata unapoona hawa wagonjwa ambao wameibuliwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali ni kwa sababu ya kuimarishwa kwa system ya ufuatiliaji. Na sisi tulichokifanya ni kuhakikisha kwamba, kwa sababu tunajua dalili kubwa za surua ambazo mgonjwa anaweza akaanza kuzionyesha ni homa kali pamoja na vipele vile vidogo vidogo. Kwa hiyo tukafanya kuimarisha mfumo wetu wa ufuatiliaji kuhakikisha kwamba watu wote katika maeneo yote ambao kwenye jamii au wanaoenda kwenye vituo vya kutolea huduma wanapoonyesha dalili za homa kali pamoja na vipele, basi wanachukuliwa sampuli haraka sana na sampuli zinapelekwa maabara kwa ajili ya kuthibitisha kama ni ugonjwa wenyewe au sio ugonjwa wenyewe. Na ukiona kwa mfano kama sisi tunavyozungumzia Dodoma Jiji, tunazungumzia tumepata hizo positive mbili kwamba watu wawili wameonyesha kuwa na ugonjwa. Kabla ya hawa wawili tayari tulishapeleka sampuli zaidi ya 20 za wahisiwa. Mtu alionyesha dalili, tunachukua sampuli tumepeleka, ndio tukapata hizo kesi mbili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunazidi kuimarisha ufuatiliaji ili ikitokea kuna mtu yeyote mwenye ugonjwa agundulike mapema zaidi kabla hajaanza kusambaza kwa watu wengi zaidi.
Na hii inachukua muda gani labda kwa mtu kugundua kwamba au dalili kuanza kuonekana kwamba huyu tayari ana maambukizi?
Okay, kwa upande wa mtu akipata ugonjwa inaweza ikamchukua kati ya siku 7 mpaka 18 kuanza kuonyesha vile vipele. Lakini homa inaweza ikawa kuanzia anapopata maambukizi mpaka siku 7 hapo katikati anaweza akaonyesha ile homa kali, lakini mpaka kuanza kuonyesha vile vipele inaweza kumchukua kati ya siku 7 mpaka siku 18. Lakini mtu anaweza akaanza kuambukiza ugonjwa wa surua kuanzia kabla hajaanza kuonyesha dalili au mpaka anapoanza kuonyesha dalili. Kwa mtu anaweza akawa amepata maambukizi hajaonyesha dalili, bado vipele havijamtokea, lakini katika kipindi hicho pia bado ana uwezo wa kuambukiza. Na hata anapoonyesha dalili zile za vipele na nini, bado ana uwezo pia wa kuendelea kuambukiza. Ndio maana tunasema lazima tufanye ufuatiliaji, tuimarishe zaidi ili tuweze kugundua kwa mapema zaidi na tuweze kuchukua hatua.
Mimi
Na hawa wagonjwa wawili ni katika hilo kundi la watoto au ni watu wazima?
Ni watoto.
Ni watoto.
Ni watoto.
Aha. Na utaratibu ukoje wa wao kupata matibabu kwa sababu ni ugonjwa wa kuambukiza?
Of course tumeimarisha pia katika kukabiliana na ugonjwa huu, tumeimarisha pia huduma za matibabu kwenye vituo vyetu kwa maana ya kucontrol outbreak isiweze kuendelea zaidi. Kwa hiyo matibabu yanatolewa kwenye vituo vyetu. Na unajua ugonjwa wa surua mara nyingi sana unapotokea, kama yalivyokuwa magonjwa mengi yanayosababishwa na virusi, huwa hayana tiba ya moja kwa moja. Yaani hakuna dawa ya moja kwa moja kusema kwamba sasa hii ni dawa ya kutibu surua. Kinachofanyika pale huwa tunatibu yale madhara yanayotokana na ugonjwa wenyewe. Na mgonjwa wa surua baada ya kupata surua anaweza akapata complication mbalimbali. Kwa zile complication zile sisi ndo tunazitibu. Lakini zaidi ya hapo, ugonjwa wa surua una kawaida ya kumshambulia zaidi mtu ambaye kinga yake ya mwili inakuwa imeshuka. Kwa hiyo ndo maana kwa wagonjwa wote ambao wanaoonyesha dalili za ugonjwa wa surua, huwa cha kwanza tunawapa matone ya vitamini A kwa lengo la kuimarisha kinga zao za mwili. Lakini pia kwa sababu ugonjwa wa surua huwa una kawaida kuathiri mpaka macho, unaweza kupelekea mpaka kwenye upofu. Kwa hiyo pia ile vitamini A inasaidia kwenye kukinga madhara ya surua yasiweze kwenda mpaka stage ya kumharibu mtu macho, kumpeleka kwenye upofu. Na kama ikitokea ameonyesha dalili zingine, kwa sababu surua inaweza ikasababisha pia pneumonia kama complication ya ugonjwa wa surua yenyewe, kama virus wale wanaweza kusababisha pneumonia au kushambuliwa kwa mwili na virusi wale wa surua wakatoa nafasi kwa bakteria wanaosababisha pneumonia wakaushambulia mwili kutokana na udhaifu wake wakasababisha ugonjwa wa pneumonia. Kwa hiyo inapotokea condition kama hiyo, basi tunatibu ile pneumonia ambayo inakuwa imetokana na surua. Au kama ni complication yoyote, sometimes anaweza akawa na complication ya kuharisha, basi tunatibu kuharisha kwa ajili ya kucontrol asije akaishiwa na maji mwilini kwa kucontrol kuharisha, lakini pia kumuongezea maji mwilini ili isije kaenda kwenye complication kubwa zaidi.
Sawa sawa. Na nakumbuka wakati imeripotiwa ugonjwa wa polio nchi jirani.
Sawa.
Tanzania ilikuwa bado haijafika, lakini kuna hatua zilichukuliwa ikiwemo ya utoaji wa chanjo, na mmetoa chanjo karibu awamu 4.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Kwenye hili la surua mmefanya nini mpaka sasa hivi?
Okay. Of course kama kwa upande wa nchi, baada ya kuanza kuonekana viashiria vya uwepo wa ugonjwa wa surua na kwa kutambua kwamba njia ya inayoweza kuleta matokeo makubwa zaidi ni kwa upande wa chanjo, basi kama nchi tulianza utoaji wa chanjo.